Wazazi kutoka shule ya msingi ya Kaminji, kaunti Kirinyaga, wameandamana na kufunga barabara kuu ya Makutano Sagana Nyeri wakilalamikia ongezeko la ajali zilizosababisha vifo vya wanafunzi watatu huku wawili wakijeruhiwa katika miezi 3 iliyopita. Wazazi hao wanaitaka mamlaka ya barabara nchini KeNHA kuchukua hatua za haraka kulinda maisha ya wanafunzi. Brenda Makena na taarifa zaidi.
Wazazi katika kaunti ya Kirinyaga wanalalamikia hali hatari ya barabara hii kwa wanafunzi wanaovuka kila siku wakielekea shuleni huku kukikosekana alama za usalama.
Nimekasirika sana juu tumeishi kuambiliwa ati tunapewa pesa ya serikali yenye ilienda shamba ekari 1 pale, ati tukaambiwa tunapatiwa na tutatengenezewa fence yetu ya shamba, ya shule, na tuliagiliwa na KeNHA ati watatupatia. Hawakutimiza. Barabara hii imeenda kuisha saa hii, na juu ni kwenda wanaenda, tutawatafuta wapi?
Barabara yetu ikitengenezwa, hii barabara ilileta maarifa na biashara huku, lakini hii barabara ilikuja kuharibu vitu kwa sababu saa hii imetulia watoto wengi sana wakivukia hapa kwa hii barabara. Na KeNHA hawakitengeneza hii barabara, waliacha wakiwa wamefagia fence yetu yote na tractor.
Watoto wetu kila time ni kugongwa kugongwa. Sasa tunashindwa, kila time tutakuwa tunakuja kuitiwa watoto wetu, watoto wetu wamegongwa na barabara. Tunashindwa, kwani watu wa KeNHA tuliwaita watakuja lini?
Kulingana na wakazi hao, wanasema wamekuwa wakitoa malalamishi yao kwa muda mrefu bila hatua kuchukuliwa.
Watu wameishi kufukia pale kwa ile flyover ilijengwa pale ya gari, na hakuna bahari yani imewekwa ati ni safe kwa watoto. Wanavukaga wanakuta barabara, wakivuka zaidi ile ingine wanakuta barabara.
Ukiangalia kwa hii barabara yote hakuna mahali kuna zebra crossing. Haya, tukiangalia ile flyover tulijengewa haina maana. Juu ukishuka chini unapata nini? Gari. Huyo mtoto atapata nini? Si atapata gari.
Wazazi hao pia wanadai kuwa miundombinu ya shule imeathirika kutokana na ujenzi wa barabara hiyo.
Watutengenezee darasa, watuwekee ukuta ya shule juu watoto wetu wanakaa vibaya sana, juu wakivuka barabara wanagongwa na gari kila siku.
Serikali tunawalilia, mtutengenezee shule yetu, mtuangalilie watoto wetu, hatutaki watoto wetu waendelee kugongewa hapa kwa barabara, na mtutengenezee madarasa hizi zetu. So hizi madarasa zetu zisiangukie watoto wetu. Tunapenda watoto.
Brenda Makena, Runinga ya TV47.